Hawana zuhura.
Yaani wanazulula, mimi najuta kumpa.
Mbasi hao. Nini sasa?
Hey, hello.
Ah, ina maana muoni au? Sasa muda wote tunakuja mnatoka toka mnazurura.
Si hapa tumekuja toka muda mrefu, tumekuja kuangalia mtoto anaendeleaje humo tumboni, nyinyi mnazulula. We na we sasa kukupa mimba isiwe ndo chanzo cha kwamba ndo unazurula kiasi hicho. Mwisho mimba itoke. Yaani anazurula huyu mwanamke.
Kwa
Unazurula na mtoto kwenye jua hili, unajua ye yuko tumboni, we uko nje. Unaona bwana?
hiyo tuache kufanya shughuli zetu zote kisa tu mtoto wako.
We ndo una mimba. Mimi nimesema mtu mwenye mimba ambaye tumeshughulika naye ndio hivyo. Na unavaeje nguo za kubana hivi? Unataka kumvunja miguu mtoto, si ndio?
Kwani hapa imevaa ina shida gani nguo?
Jamani.
Ina shida gani huko?
Wewe hakika hii nguo si kubwa kwa sababu hii mimba si bado ndogo jamani. Anatoka anatokea wapi hapo?
He.
Anavunjika anavunjika nini?
Sikilize mkeo.
Nguo si kubwa kabisa hii.
We na we siongei na wewe.
Alafu kama shida ni hii nguo basi nipe hela nifuate kare.
Basi tupeni mimba yetu tuondoke nayo.
Wewe nipe pesa nifuate manguo Kariakoo, maabaya au madera nifuate.
Tupeni mimba yetu tuondoke nayo. Yaani huyu mimi hata siongei naye, pia anakuwa anachangia sana. Mimi sikukupa mimba wewe kabisa.
No, ana tamaa.
Ana tamaa. Ndio maana hata siku ya kwanza alikuwa anasema oh, sijui unafanya kazi gani. Sikia, si hatujaja kwa ajili ya shari hapa. Sawa. Umeshika mimba yangu, hakikisha unafuata utaratibu wa vitu ninavyovitaka mimi. Mimi sipendi mwanangu azurule kwenye jua basi.
Alafu
Tumekuja hapa tumepaki gari hapo, hata sehemu yenyewe inananilia sana.
Tulikuwa tumeleta.
Tumeleta hivi vyakula kwa ajili yako. Mambo nimekuletea hivi vyakula kwa ajili yako na kutunza wewe, sikutunzi mimi familia.
ana sikiliza. Msiondoke kwanza, sikiliza.
Nani huyu mimi nani
Dada.
Basi si upokee.
mshambulie huyu.
Kwani bado mbona unawaiwai kaka?
Mshambulie mimi siongei naye huyu.
Mimi nachoka, mimi mambo haya hakika.
Huyu sasa hivi hapiki, hafui. Tunataka mtuwekee house girl.
Hatuongei na wewe, hatuongei na wewe.
Au sijali tena.
Sasa weke house girl nitafanya na nini kazi?
Shika, hatuongei naye nani? Hebu nani mtoe huyu mwenzio.
Emchukua hivyo vitu sisi tumeleta kwa ajili ya hii.
Mtoe huyu mwenzio, hatutaki.
Namba funguo ya gari mimi nikaangulie mwangu kwani.
Ingia kwenye gari twende.
Umesikia?
Mwangu tena.
Watuwekee wewe house girl sasa kusaidia kazi.
Hatutaki, tunatokeni tutawagonga hapo nyote.
Sasa utakuona.